Niseme asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme asante sana kwa kuendelea kuifuatilia MOTOMOTO TV. Usisahau kusubscribe hapo ili iwe rahisi kupata taarifa kwa wakati. Habari nzito ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba kama umepita pita katika mitandao ya kijamii kuna jambo utakuwa umekutana nalo ambalo linamuhusu msanii wa nyimbo za Bongo Flava. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili Jane Misso. Jane Misso ni maarufu sana na ni mwimbaji wa miaka mingi sana. Amekuwa akimtumikia Mungu katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Leo imekuwa ni habari kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kila moja anamzungumzia Jane Misso na anamzungumzia kwa kipi? Hebu angalia hii clip kwanza. Hii clip inamuonyesha Jane Misso akiwa anamfanyia maombi msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize. Hebu sikiliza kwanza hii alafu nitarudi tena.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa, na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu, na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema, Mungu akakufanye kuwa nyota, ukang'ae sana. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao. Biblia inasema njia yao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana wawafuatilie maadui wanaofuatilia kipawa hiki na nafsi hii katika jina la Yesu. Ninakufunika Rajabu kwa damu ya Yesu. Yesu akutetee, akushike mkono, akupiganie. Yesu aliyekufa msalabani, damu ya Yesu iliyomweka msalabani ikutetee na ikunenee mema, ikufanye kichwa wala sio mkia, ukang'ae sana, ukainuliwe juu sana kama lile jina lilivyoinuliwa juu sana. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa haya machache, na hata hii kazi yetu Bwana ukaibariki, ikatikise mataifa mbali ya mbali sana, kila mtu akaseme hakika kulikuwa kuna Mungu katika hilo jambo.
Asante sana. Hebu toa komenti yako, labda unahisi ni kitu gani? Je, Jane Misso anatafuta trending, anatafuta kurudi, au hii ni kiki ya kuwazungumzia katika mitandao ya kijamii? Au ni kweli msanii wa Bongo Flava Harmonize ameamua kumpokea Yesu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake? Unahisi kuna nini hapa? Lakini kuna kitu ambacho umekiona katika hiyo clip, Harmonize akifanyiwa maombi, alikuwa anafanya joking za kukohoa kohoa na mishtuko shtuko fulani ambayo kwa uhalisia kabisa inaonyesha wazi bado ni mtu ambaye alikuwa analeta joking hadi kwenye maombi. Sasa ukiwa kama mtumishi wa Mungu, toa mawazo yako, maoni yako kuhusiana na hili. Karibu sana na endelea kufuatilia MOTOMOTO TV. Mimi ni Sefania Erasto Sakarani. Enjoy.
Asante sana. Hebu toa komenti yako, labda unahisi ni kitu gani? Je, Jane Misso anatafuta trending, anatafuta kurudi, au hii ni kiki ya kuwazungumzia katika mitandao ya kijamii? Au ni kweli msanii wa Bongo Flava Harmonize ameamua kumpokea Yesu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake? Unahisi kuna nini hapa? Lakini kuna kitu ambacho umekiona katika hiyo clip, Harmonize akifanyiwa maombi, alikuwa anafanya joking za kukohoa kohoa na mishtuko shtuko fulani ambayo kwa uhalisia kabisa inaonyesha wazi bado ni mtu ambaye alikuwa analeta joking hadi kwenye maombi. Sasa ukiwa kama mtumishi wa Mungu, toa mawazo yako, maoni yako kuhusiana na hili. Karibu sana na endelea kufuatilia MOTOMOTO TV. Mimi ni Sefania Erasto Sakarani.